Kuna tofauti ya kuloloma, kulalama na kulalamika. Lakini Daudi ambaye mimi naweza kusema ndio role model wangu kwenye Bible, nina watu hao wakuu. Na ngoma yangu Daudi na nina Ayubu. Au majamaa hao. Sio wengine sio hawafai, lakini hao ndio role model wangu kwenye Bible. Kuna Daudi, kuna Ayubu.
Watu wa upande wao.
Hao jamaa hao ndio wanawaelewaga sana. Daudi sio mnafiki. Anakwambia lalamiko langu nitakusikizisha. Yaani Mungu, lalamiko langu. Sasa kuna watu wameokoka kuliko hata Roho Mtakatifu. Yaani wanaogopa kumlalamikia Mungu. Lalama mbele za Bwana, lalama ila usinungunike. Kuna tofauti ya kunungunika na kulalamika. Bwana, Bwana, lalamiko langu nitakusikizisha. Wenye Biblia naomba tufungue Zaburi ya 34. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Sasa mimi kesi yangu ipo hapo kwenye wanyenyekevu. Mimi nitakusomea hii Biblia, usinihukumu. Kwenye hiyo Zaburi ya 34 yenyewe inasema hivi: nitamtukuza Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa midomoni mwangu siku zote. Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, walioonewa wasikie na wafurahi. Walioonewa. Tunapomsifu Mungu, kusudi kubwa ni wale watu ambao yani mifupa imekauka, akipaka mafuta yani ngozi haisikii kitu. Kwa hiyo anapozisikia zile sifa za Jehova, nafsi yake inaburudika, anatiwa nguvu, anakuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Daudi wakati anaandika hii Zaburi alikuwa amechomoka mahali pabaya. Ni pale katika kumkimbia Sauli, Daudi alikamatwa na watu fulani wakampelekea mtu fulani. Kwa hiyo Daudi kwa msaada wa Mungu alipofika kwa yule jamaa akajifanya mwenda wazimu, akajifanya kichaa. Sasa yule jamaa akasema, ni nini hiki? Ni kituko gani mmeniletea hiki? Daudi akasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi midomoni mwangu daima, na katika Bwana nafsi yangu yani itapiga kifua. Watu walioonewa wasikie wafurahi. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Kuna watu wanapenda sana kuhukumu. Yaani akisoma tu andiko na yeye anasema tu analivaa tu hilo andiko, anaanza kuhukumu. Kwenye habari ya Ayubu, yule jamaa alipigwa. Na maandiko yanatuambia kabisa alipigwa bila sababu. Yaani ni Mungu tu alikuwa anajivuna. Yaani Mungu anajisifu mbele ya shetani. Sasa point yangu ni hii hapa. Ushawahi kupenda? Wangapi washawahi kupenda? Wewe ni ule wanafiki leo. Yaani ule kupenda. Yaani wangapi narudia. Wangapi washawahi kupenda? Yaani usipomuona, yaani kuna mtu hajawahi kupenda jamani? Mbarikiwe. Nyie ambao mmewahi kupenda mbarikiwe. Sasa hapa imekula kwako. Sijakwambia kwamba umempenda mpenzi wako, kama ni binamu yako, kama ni sijazungumza. Mimi nazungumza tu upendo.
Walikuwa na mali za kutosha na watoto wa kutosha. Ghafla upepo ukaja ukafyeka, ukaachisha mtu mmoja tu kupeleka taarifa. Ukaja ukapiga na huku ukabakiza mmoja tu kupeleka taarifa. Kufupisha hii habari, ngoma haikuishia kunyang'anya vitu vyote. Yaani kama kuna vitu walibaki navyo ni vile vilivyobaki pale walipokuwa wanaishi. Lakini mali, miradi na nini fyekelea mbali. Ikaonekana haitoshi. Ayubu akapigwa. Wanazuoni wanasema hivi, Ayubu alikuwa akikaa mwili wake unatoa ile, yani unawaka, yani unatoa ule mvuke kama ule kama kwenye jua kali la saa 8 saa 7, halafu liwe limechemka kweli kweli, unaona ule mvuke ule. Ndio ilikuwa ngoma ile pale. Kwa jamaa yangu huyu ikafikia mikono haiwezi kumfariji tena kujikuna. Sasa huyu mama Ayubu au Mrs. Ayubu alipomwambia Ayubu, we bwana, si ukufuru tu ufe. Sio kwamba alikuwa anamchukia wapendwa. Alikuwa mchukii. Yaani unajua kuna yale maumivu. Yaani ameona jamaa kitanda hakifai, mkeka haufai, chini hapa hapafai. Sasa huyu mama akamwambia hivyo, kufuru tu ufe. Sasa kuna watu wanamuonaga huyu mama ni mpumbavu. Leo naomba nikwambie, aliyemwambia yule mama kwamba unatafakari au unawaza kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu, hakuwa Mungu, alikuwa ni nani?
Wa wanawake wapumbavu.
Alikuwa ni Ayubu mwenyewe.
Ayubu, Ayubu
Pointi yangu ni nini? Kama hauna sifa za Ayubu, usimnyoshe kidole mke wa Ayubu. Tunaelewa wapendwa? Na kama hauwezi kuvaa kiatu cha yule mama, chonde chonde kete kete, usimnyoshe yule mama nini? Kidole. Sio haikuwa rahisi. Kuna sehemu nakuja hapa, haikuwa rahisi. Ulikuwa na watoto kwisha, ulikuwa na ngamia kwisha, ulikuwa na punda na mbuzi na nini kwisha, nyumba kwisha. Kwa hiyo wamebaki watupu. Hivi tunaelewana?
kama hapo jangwani.
Yaani sijui niwekeje uielewe. Lakini hii jamaa bado inasema nilizaliwa
Ni uchi
ni uchi,
na nitarudi uchi.
nitarudi huko. Sasa ukisoma kile kitabu, nataka nikutie moyo. Wakati mwingine kulalamika sio dhambi. Sio dhambi. Wewe ni mwanadamu, bado ni mwanadamu. Na Yesu alisema, Baba, siwaombei watoe hawa ulimwengu. Waache humu, lakini tu uwalinde, uwaepushe na yule mwovu. Kuna watu ambao shetani anacheza na akili zao na fikira zao. Kwa hiyo ukinung'unika anakaa pembeni, baadaye anakuambia hilo lilikuwa linanung'unika, alafu sasa hivi naomba. Mwambie ndugu yangu, hata Ayubu anayesifiwaga kwamba na yeye aliwahi kunung'unika. Hakuna mtu aliongea maneno magumu kama Ayubu. Hayupo. Yaani Ayubu analani mpaka mirija ya uzazi ya mama yake kupokea, yani anailani. Hivi mnaelewa? Ni lugha ngumu, naomba tu mnisamehe, naomba tuelewane. Sitawachosha. Tutatoka hapa tuta praise afu tutaabudu alafu tutaomba. Yaani ile mirija iliyopokea ile mimba yake analani. Analani usiku ambao mimba yake ilitungwa baba.
Aliyozaliwa.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. It was not so easy kama tunavyofikiriaga wapendwa. Lakini mwisho wa siku Bwana bado aliendelea kumuona Ayubu kama shujaa. Maana Mungu anatujua wapendwa. Mungu, usimnafikie Mungu.
Mnafikia jirani yako lakini sio Mungu. Mungu hanafikiwi. Nenda kwa Mungu vile ulivyo, nenda vile ulivyo. Yaani usipretend mbele za Mungu. Yaani kuwa ni Daudi, mimi nalipenda ile jamaa. Lilikuwa linazingua, likizingua halifanyi ajizi mwanangu, linajua kuomboleza. Yule mshikaji alikuwa anajua kuomboleza, yule mwanaume alikuwa anajua kuomboleza. Alikuwa anajua nini? Kuomboleza. Jamaa linaombolewa na mtoto, likaenda kabisa mbali kabisa, likatoka kwenye kasi, likatoka kwenye jumba lake la kifalme, likaenda huko likajivika magunia, likaomboleza. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Sasa naomba nimalizie kwa hii habari ya Daudi, ili nikupe sababu kwamba hauna sababu ya kutoka kumtukuza Mungu. Haijalishi. Yaani moyo wa ibada hauna cha kukwamisha. Yaani Yesu anapomwambia yule mwanamke Msamaria kwamba saa ipo inakuja na ipo kwamba waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Daudi haikuwa rahisi kwake. Anamwambia Mungu, najua kuna kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini sitaogopa. Kwa nini sitaogopa? Kwa sababu anamjua Mungu wake. Mungu alishawahi kufanya vitu Bwana. Mungu alishawahi kufanyia vitu. Lakini hii haikumfanya Daudi anung'unike. Haikumfanya Daudi asione kwamba Mungu yupo. Kanisa, ni mangapi tumetendewa? Ni aibu ngapi tumefichiwa na Mungu? Ni aibu ngapi tumefichiwa na Mungu? Mungu ametustiri katika mangapi? Naomba tu, mimi najua tu mna mioyo tu ya kusifu na kuabudu. Naomba tu hili neno tu. Yaani tu hivi tulivyokuwa tunaongea hivi tulivyokuwa Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na sisi. Ikupe, yani ikuamshe. Uwe na moyo wa kumsifu Mungu. Uwe msifu Mungu, tumtukuze Mungu. Mama yangu hapa amepakata mtoto, kuna mama yuko kwenye mtaro. Sasa hivi yuko kwenye mtaro nje, sio ndani, nje, na kitoto kichanga. Hajui kesho kama kitakunywa uji au kitakunywa uji. Lakini hao ni viumbe wa Mungu, wako naendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu nafikiri ameishia hapa.